Na mimi nataka niwahakikishie, na kwanza niwashukuru sana kwa sababu hata mbali ya kunipimia kura zenu, mimi nawashukuru kwa sababu tulifanya uchaguzi wa amani. Si ni kweli? Nawapongeza Wakenya wote bila kujali walipiga kura mrengo gani. Sisi wote tulienda kwa uchaguzi na tukatimiza haki yetu ya kikatiba kuhakikisha kwamba tunapiga kura mahali popote ambapo tunataka. Nyinyi mlipigia kura Agwambo, Wakenya wengine wengi wakanipigia kura, si namna hiyo? Mimi nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, si mlipiga kura? Mliamua kura ya MCA? Si mliamua ya wabunge? Si mliamua ya senator? Si mliamua ya governor? Na kura ya rais mlipiga ama hamkupiga? Si mliamua? Si maneno imeisha? Mimi nataka niwaulize sasa, si ile kazi imebaki ni ya kupeleka Kenya mbele jameni? Ama mnasemaje? Si tupeleke Kenya mbele? Na mimi nataka niwahakikishie, na munisikize kwa makini, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Uriri, watu wa Migori na watu wa Nyanza ya kwamba serikali mimi ninaendesha ni serikali ya Kenya na ni serikali yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Sisi wote tutapanga mambo ya maendeleo tukiwa ni serikali ya Kenya, nyinyi mkiwa katikati ya wale wa Kenya wengi ambao mimi naongoza kama rais, na serikali hii ikiwa ni serikali yenu. Tunaelewana? Nataka munisikize kwa makini. Haitawezekana, mimi sitaruhusu sehemu yoyote ya Kenya kufungiwa nje kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi sitaruhusu mtu yeyote kubagua watu wa Kenya wa kutoka jamii yoyote ama sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni siasa, mambo zamani. Tumekubaliana sisi wote kwa sababu ni mapenzi yetu na ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu hapa ako Kenya kwa ruhusa ya mtu mwingine. Hakuna mtu ako Kenya kwa kibali ya mtu mwingine. Sisi tuko Kenya, sisi ni Wakenya na Wakenya wote walishaamua mambo ya uchaguzi tumemaliza. Sasa ile kazi imebaki ni kupanga mambo ya maendeleo, na mimi niko hapo. Tutapanga mambo ya maendeleo na wale mmechagua, na mimi nataka niwahakikishie Nyanza will not be left behind as we plan the future of Kenya. Jambo la nne, tulikubaliana na mjumbe wenu ya kwamba bado mambo ya hospitali iko na matatizo. Akaniambia kuna mahali inaitwa Pinyo Wacho. Pale Pinyo Wacho nimeambiwa ya kwamba hakuna hospitali. Mimi nataka niwahakikishia kwamba pale Pinyo Wacho tutajenga hiyo hospitali iko pale. Nimeamrisha wizara ambayo inahusika, tutawapatia milioni 50 ya kuinua hiyo hospitali. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana watu wa hapa Uriri? Jambo lingine, tumekubaliana na mjumbe wenu vile vile ya kwamba bado mambo ya stima iko chini hapa. Si ndio? Kwanza pale Gogo mahali tuko na mambo ya umeme, pale tuko na matatizo kidogo. Umeme inatengenezwa pale 2 kilowatts. Tumekubaliana ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta namna. Mimi sasa nataka niwatangazie tumepata namna. Na pale sasa tutaweka pesa yetu na ya serikali na mwekezaji shilingi bilioni 3 tuweze kuongeza ile umeme inapatikana pale mpaka ifike 8 megawatts, ndio itumike kusambaza stima Migori na Kenya, ndio taifa letu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And I am closely following the procurement process because we want to use the Gogo power plant not only to generate energy for Nyanza province Or Nyanza and Migori, but to generate energy for the Republic of Kenya. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa Migori, sawa sawa, ya kwamba airport yenu ambayo iko hapa Migori, mambo ya hiyo airport tunashughulikia, na I want munipatie tu nafasi kidogo, si namna hiyo, niweke apron, niweke mambo ingine,